Hatua hii Baba, jina lako libarikiwe na kuinuliwa mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Ofisi hii ikawe baraka, ofisi hii ikatumike kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Hongereni sana. Okay. Aisee, hongereni bwana. Ofisi nzuri.
Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Jeras Samsoni, natumika hapa katika tawi la FPCT UAMSHO. Hii ofisi tumeanza kwenye mwaka wa 2012. Imekamilika tarehe 31 mwezi wa 12. Hapa kwa kukisia inaweza imekuwa imekosi kwenye milioni 17 hivi. Kabla tujajenga ofisi hii tulikuwa hatujana ofisi isipokuwa kama vikao vyetu tulikuwa tunafanyia kanisani. Vilikuwa vinakaa kwa mchungaji. Yeah. Changamoto ambazo tumekutana nazo ni kwa hali ya uchumi haukuwa mzuri. Lakini tunamshukuru Mungu kwa neema yake pia ametufanikia mpaka kufikia hatua hii ambayo mnaiona mpaka sasa. Ningependa kushauri ni vyema kuwa na ofisi, maana mkiwa na ofisi mtaendesha mambo yenu vizuri.
Josephat Joseph Jilala, mwinjilisti huru. Najisikia raha sana kwa sababu watu wamepata sehemu ya kuzungumza na mchungaji wa shida mbalimbali, watakuja pale watazungumza na mchungaji, maana yake mashida zao zitatatuliwa. Kabla hajawa na ofisi hii, changamoto iliyokuwepo ni mchungaji kutokupatikana kanisani, maana yake huduma ya watu wenye shida mbalimbali ilikuwa haipatikani kwa urahisi. Sasa hivi mchungaji atakuwepo masaa 24 kila siku atapatikana, maana yake na mashemasi watapatikana wenye zamu katika ofisi yetu. Mimi nawashauri kitu kimoja kwamba wajitahidi sana wajenge ofisi, kwa sababu ofisi ndio kila kitu. Mtu atakuja kutafuta atakuta ofisini. Mtu mwenye shida mbalimbali yoyote atakuja ofisini, atakueleza kama mkiwa wawili, lakini hawezi akaongea mkiwa wengi.